Tunayotaka kuomba kwa ajili yenu. Wagonjwa wote sogeeni hapa mbele. Wagonjwa wote sogeeni hapa mbele. Wagonjwa wote sogeeni hapa mbele.
Na hapa kuna watu walio na shida ya macho, macho yanawasha. Wewe una macho yanayowasha, macho yako yanawasha, uje hapa tuombe, upo muujiza wako.
Haya, wachungaji mwende na kurudi.
Wale mlio na macho yanayowasha ya muda mrefu, lakini yanayowasha muda mrefu, umetumia dawa hujapona, yupo Bwana anataja ondoe allergy hiyo ndani ya macho yako.
Wachungaji murudi. Haya,
Haleluya.
tunaomba tukawazunguke hao watu, tunataka kuanza kuomba juu yao. Haya, tuteremke tukae chini au tunakwenda kuomba kwa ajili ya wagonjwa. Katika jina la Yesu Kristo tunaomba Mungu roho wa uzima na malaika wa afya na malaika wa cheche za moto pamoja na malaika wa wakao moto, twaomba wakashuke wakawepo hapa, na wagonjwa walioko hapa wote tunaomba Mungu ukawaponye na kuwafanya kuwa wazima, na aina zote za mizimu na aina zote za uchawi na aina zote za mapepo na aina zote za majini na aina zote za maradhi na aina zote za ukimwi na aina zote za kisukari na aina zote za magonjwa yaliyomo ndani ya watu hawa, tunaomba Mungu katika jina la Yesu wakafunguliwe na kuwa wazima katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, tumesema maneno yako sio maneno yetu, nawe unayeachilia roho yako ya uponyaji na malaika wako wa uponyaji ambaye anatembea na x-ray mkononi ya kimbingu. Tazama watu wote hao walio na mateso ya muda mrefu na walio na mateso ya muda wote, Bwana, tunaamuru uzima ndani yao katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Kila aina ya mateso, kuna wale walio na mateso ya macho, macho yanayowasha kila wakati, macho yanayouma kila wakati, macho yanayoteseka muda mwingi, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, tukiamuru uzima kutoka kwako, tayari ukatembee ndani ya watu hao, mkono wako wenye nguvu ukaweze kuyatenda haya kwa ajili ya utukufu wako Bwana.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe pepo jini makata, pepo subiani, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe jini uliomo ndani ya mama huyu, ewe jini uliomo ndani ya binti huyu, tunakuamuru katika jina la Yesu, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo,
Tunasimama kinyume na kila mamlaka. Neno lako linasema kila pando aliyopanda Baba litang'olewa. Tunaweka mikononi mwako kila pando tunang'oa na kuharibu na kuteketeza ndani ya watu hao, tunawatenga na roho katika jina la Yesu. Nguvu za giza tulizozifungia ndani yao tunazifungulia sasa, tunazifungulia sasa, tunazifungulia sasa. Pige kelele kuwatoka, zikaanze kuondoka, zikaanze kutoka, zikaanze kutoka. Tunaziruhusu kuwatoka watu hao kuanzia sasa. Magonjwa muda mrefu, magonjwa muda mrefu, magonjwa muda mrefu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi.
kwa jina la Yesu Kristo, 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 ewe jini, pepo makata, pepo subiani, kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake, toka chini, acha kujikausha, acha kujikausha, toweka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka pepo, toka katika jina la Yesu.
Niamshie huyu asimame. Asimamishe. Tunaomba wahudumu wengine, wahudumu njoo. Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti imeandikwa, kila pando asilopanda Baba litang'olewa. Tunang'oa kila pando, tunang'oa kila pando, tunang'oa, tunang'oa kila pando ndani ya mwili huyu katika jina la Yesu.
Haya, toka ndani yake, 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 haya, toka pepo, haya, toka chini, haya, toka katika jina la Yesu, haya, toka katika jina la Yesu, haya, toka, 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 toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, haya, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka pepo, toka chini, toka ndani yake, haya, toka ndani yake, haya, toka ndani yake, haya, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu.
Mateso ya muda mrefu, mateso ya muda mrefu, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, ewe pepo, wewe ni zamu yako, leo ni siku yako kutoka ndani yake, kutoka ndani yake, toka ndani ya kichwa, toka ndani ya kifua, toka ndani ya tumbo, toka, toka vifungo vyote, maneno yote yaliyotamkwa kwa binti huyu kwamba hatapona, tunatamka uzima kwake, tunatamka uzima kwake, uzima kwake, kila pepo, kila mamlaka iliyo kinyume nawe ndani yake kuanzia sasa.
Haya, achia, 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 achia ndani yake, achia ndani yake, achia ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu Kristo, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Ewe roho ya mateso, roho ya magonjwa, pepo mizimu na mizuka, pepo za kulogwa, nguvu za kichawi, mamlaka iliyo kinyume na Mungu, kwa jina la Yesu imwache kuanzia sasa, kuanzia sasa, kwa jina la Yesu wa Nazareti, wa Nazareti.
Haya, toka ndani yake, haya, toka ndani yake, haya, toka ndani yake, haya, toka, toka, toka chini. Ekandarida makambara korabaka, kwa jina la Yesu Kristo,
Hayatoka, hayatoka, achia, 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 achia kila ugonjwa, achia kila nguvu, achia kila pepo, achia mizimu na mizuka, mizimu na mizuka, mitego yote ya ibilisi na maagano yaliyofanywa kwa jina la Yesu, nayakatakata na kuyang'oa, choma moto kila maagano yaliyofanywa juu yake, ndani ya kifua, ndani ya kifua, Yaliyofanywa na wanadamu kwa ajili yake kwamba haponi, anakwenda kupona sasa.
toka chini, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu. Haya, toka ndani yake, toka ndani ya binti huyu, kwa jina la Yesu Kristo tunakuteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu. Teketea na utoke ndani yake, toka Yesu. Hayatoka ndani, hayatoka ndani, hayatoka ndani, hayatoka ndani, hayatoka ndani, hayatoka chini, hayatoka chini, hayatoka ndani yake, toka katika jina la Yesu, hayatoka ndani yake, hayatoka ndani yake, toka katika jina la Yesu, hayatoka, toka, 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 hayatoka ndani yake, hayatoka, toka, toka, toka chini, toka, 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 toka chini, toka ndani yake, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka pepo, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu.
Naenda kufunguliwa sasa, naenda kufunguliwa kwa jina la Yesu. Haya, toka, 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 toka kwa jina la Yesu, toka ndani, toka, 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 toka kwa jina la Yesu. Kuanzia leo ni zamu yako kutoka, kumwachia bibi huyu katika jina la Yesu, kumwachia bibi huyu, mwachie, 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 mwachie kila uchawi, kila uganga, kila nguvu iliyo kinyume na Mungu, toka, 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 toka ndani yake, toka, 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 usijifiche, usinyamaze kimya na kuamuru, usijifiche, usinyamaze kimya.
Hayatoka, hayatoka ndani yake, hayatoka ndani yake, hayatoka chini, hayatoka ndani yake, hayatoka ndani yake, hayatoka, toka, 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 toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, toka, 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 hayatoka ndani yake, hayatoka, toka, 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 toka pepo, toka chini, toka mizimu, toka uchawi, pepo za Kiajemi, roho jini mbaya, toka katika jina la Yesu, toka majini, toka ndani yake, hayatoka, toka, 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 hayatoka ndani yake, hayatoka ndani yake, hayatoka chini, hayatoka ndani yake, toka katika jina la Yesu, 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 toka ndani yake, katika jina la Yesu Kristo.
Leo ni zamu yako kuondoka. Achia miguu, achia miguu yake, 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 achia tumbo lake, achia kifua chake, achia mikono nayo, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, mwachie kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu. Kila eneo watetoziwa mpaka unyayo wa mguu, natamka uzima, naomba upya afya ya bibi huyu, na malaika wa vita akupinga na mapanga ya moto, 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 malaika wa vita, malaika wa vita, malaika wa vita, mapanga ya moto, mapanga ya moto, mapanga ya moto, malaika wa vita, malaika wa vita, piga, piga, malaika wa vita, piga, piga, malaika wa vita, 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 mapanga ya moto, yawakao moto, yawakao moto, yawakao moto, yawakao moto, yawakao moto, mapanga ya moto, mapanga ya moto, napiga, piga, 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 yatoka, toka, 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 achia bibi huyu, bibi huyu awe mzima kwa jina la Yesu wa Nazareti, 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 kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Tunakufyeka fyeka na kukuharibu katika jina la Yesu, haribika katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, hayatoka ndani yake, hayatoka ndani yake, hayatoka ndani yake, hayatoka. Hatukuachii mpaka umetoka. Toka, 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 kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina haya, toka ndani yake, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka katika jina la Yesu, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu,
Bibi huyu natamka uzima kuanzia sasa, awe mzima, awe mzima, awe mzima, awe mzima katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka ndani yake, toweka chini, toka pepo, toka ndani yake, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu, toka pepo katika jina la Yesu Kristo, toweka katika jina la Yesu, toka chini, toka ndani yake, tunakulipua kwa moto katika jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka roho ya magonjwa, toka ndani ya kichwa, toka ndani ya shingo, toka ndani ya kifua, toka ndani ya mabega, toka ndani ya tumbo, toka ndani ya mgongo, toka ndani ya mikono, toka ndani ya miguu, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, roho zote za magonjwa toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo, toka ndani ya mguu, toka katika jina la Yesu, toka pepo, toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake, achia mguu wake kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toka ndani ya mkono wake, achia viungo vya mkono wake, achia viungo vyake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake, tunakulipua kwa moto.
Muuliza ile mama. Haya, kamata, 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 asije, kamata kiuno chake, kamata kiuno chake, kamata kiuno, kamata kiuno. Kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, kwa jina la Yesu wa Nazareti, ninapinga, ninapinga kila mamlaka iliyo kinyume nawe Mungu ndani ya bibi huyu, ndani ya kiuno mpaka miguuni. Haya, toka pepo, achia chawi, achia mizimu ya mizimu, achia majini, achia ndani ya miguu yake, ndani ya miguu yake. Naweka operesheni, naweka operesheni, naweka operesheni ndani ya kiuno, ndani ya mifupa, ndani ya nyonga, mpaka kwenda miguuni. Kwa jina la Yesu na kuweka operesheni, naweka operesheni ndani ya kiuno, ndani ya kiuno, ndani ya kiuno, naweka operesheni, naweka operesheni, naweka operesheni, naweka operesheni, naweka operesheni ndani ya mishipa yake, ndani ya mishipa, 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 naweka operesheni kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo, kila aina ya kifungo ndani yake, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndani ya kiuno, ndani ya miguu yake, ndani ya miguu yake, operesheni, operesheni kwa jina la Yesu, ndani ya nyonga, ndani ya nyonga, ndani ya kiuno, sehemu zote kwa jina la Yesu.
Achia vifungo vyake, achilia mifupa yake, achilia miguu yake, achilia viungo vyake kwa jina la Yesu. Toweka. Mungu mfungue mkono wako uweze kunyoka katika jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake.
Kila mfupa naweka operesheni, naomba upya kila kiungo kilichoteseka, kila kiungo kilichoonewa, naomba upya afya yake kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kila uganga, kila uchawi, kila mizimu kwisha.
Muombea tu hamna shida, tutamwombea tu hakuna shida.
Kila uganga, kila uchawi, kila mzimu kwisha. Kila uganga, kila uchawi, kila mizimu kwisha kwa mama huyu katika jina la Yesu, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye Bwana na Mwokozi.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Wewe ni Mungu wa wote wenye mwili, ubarikiwe katika jina la Yesu.
Sogea pale, tunakuja kuomba kwa jina la Yesu Kristo, toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake, toka chini, toka mizimu.
Amen. Ni nini hiyo?
Toka pepo katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Hii ni nini?
Roho ya magonjwa toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka ndani yake, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake, toweka katika jina la Yesu.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, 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 kila mamlaka, kila mamlaka, kila mamlaka, kila uchawi, kila uganga, kila mizimu, toweka ndani ya miguu, toweka ndani ya miguu, toweka ndani ya miguu, toweka, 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 toweka ndani ya miguu.
Tunakuamuru katika jina la Yesu, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toweka ndani yake.
Naweka operesheni ndani ya miguu.
Mtakatifu, Roho Mtakatifu tena na ujawe tena. Roho Mtakatifu nitembee tena kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo. Hii mamlaka, hii mamlaka damu ya kondoo, hii mamlaka, hii mamlaka kwa jina la Yesu Kristo. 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 Ninaliamuru, ninaliamuru. Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo. Hakuna uchawi wala uganga juu ya Yakobo, juu ya Yakobo. Natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima, natangaza uzima kwa damu ya kondoo. Natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo. Kwa jina la Yesu Kristo natangaza uzima, natangaza uzima kwa jina la Yesu Kristo. Utukufu na utukufu tena. Nakomboa, nakomboa kila mateka. Natangaza, natangaza kukombolewa kwao, natangaza kukombolewa kwao, kukombolewa kwao, natangaza kukombolewa kwao. Maana huu ni mwaka wa Bwana, huu ni mwaka wa Bwana uliokubaliwa. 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 Naliamuru tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru tena kwa jina la Yesu. Ninaliamuru kwa jina la Yesu. Ninaliamuru kwa jina la Yesu. Ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo.
Baba Mungu,
Ninaliamuru tena kwa damu la kondoo, kwa damu la kondoo.
Baba Mungu, ninaomba juu ya mama huyu, mapepo yaliyozuia
Ninaliamuru tena, ninaliamuru, ninaliamuru tena, ninaliamuru kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru tena kwa jina la Yesu. Ninaliamuru tena kwa jina la Yesu Kristo. Ninaliamuru tena kwa damu la kondoo.
kwa jina la Yesu,
Ninaliamuru kwa damu la kondoo, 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 kwa damu la kondoo.
ewe pepo uliyezuia asiweze kujifungua, na kuamuru katika jina la Yesu,
Kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu, utukufu kwenda utukufu tena.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, masalia ndani ya mguu huu, katika jina la Yesu, naweka operesheni ndani ya mguu huu, uwe uchawi, uwe uganga, iwe mizimu, iwe mizuka, ninapiga mapanga ya moto kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu, toka ndani ya mama huyu, toka ndani ya tumbo lake, ewe jini, achilia, achilia, toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe pepo, toka ndani ya tumbo lake, toweka ndani ya tumbo lake, achia tumbo lake kuanzia sasa akaweze kujifungua salama.
Malaika wa idara ya vita, piga, teketeza kila uchawi. Ewe roho wa uzima, uumbaye uzima, tunaumba upya ndani ya mguu wa mama huyu kwa jina la Yesu, kuanzia nyongani kushuka ndani ya mguu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, kwa jina la Yesu, masalia kwa jina la Yesu, ndani ya mishipa, ndani ya mishipa, ndani ya mishipa ya ufahamu wa miguu, ndani ya mishipa ya ufahamu wa mguu, ndani ya mishipa ya ufahamu wa mguu, kwa jina la Yesu.
Mapepo, majini, uchawi, toweka ndani yake. Achia mama huyu, mwachie katika jina la Yesu, mwachie akajifungue salama. Toweka ndani yake, toweka katika jina la Yesu, achilia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake.
Ewe mshipa, ninaweka operesheni, naomba upya, naomba upya, naomba upya ndani ya miguu katika jina la Yesu. Kila mshipa ulioathirika naweka operesheni na kuumba upya afya yake kwa roho uzima, pokea uzima, pokea uzima, masalia toweka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, ndani ya mifupa ndani ya mishipa yake, kwa jina la Yesu nakushukuru Bwana.
Mungu, nakemea ewe pepo uliyegusa mgongo, unayetembea ndani ya tumbo, unayetembea ndani ya mgongo, toka ndani ya mgongo, achilia katika jina la Yesu, achilia katika jina la Yesu, kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani ya mgongo, toka ndani ya tumbo, toka ndani ya mgongo, toka pepo, achilia huyu mama, achilia tumbo lake, achilia mgongo wake, achilia mwili wake, kuanzia utosini hadi unyayoni, na kuamuru katika jina la Yesu, toka ndani yake katika jina la Yesu.
Amen, amen, katika jina la Yesu.
Nguvu zote za mapepo na majini na vizuizi vyote vya kuzuia asiweze kujifungua salama, toka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa katika jina la Yesu, kisha akaende kujifungua salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, akajifungue salama katika jina la Yesu.
Haya, sogea, sogea, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti,
Vikwazo na vizuizi vya yeye kujifungua katika jina la Yesu na viteketeza kwa moto wa Roho Mtakatifu, vikateketee na akajifungue salama kwa jina la Yesu Kristo.
katika jina la Yesu Kristo.
Kuanzia sasa, siku ya kesho asubuhi ni siku ya kujifungua kwa jina la Yesu Kristo. Pokea kujifungua salama. Vikwazo na vizuizi Kisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Asante Mungu kwa kuwa sasa, kesho, kuanzia usiku wa leo mpaka kesho asubuhi, au amejifungua salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Vizuizi vyote kwisha katika jina la Yesu. Tenda asizae kwa masumbufu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Amen. Amen. Mungu akubariki. Kesho tutapata taarifa ya habari njema, umejifungua mtoto.
Katika jina la Yesu.
Haya, kamata tumbo lako. Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo unayesababisha mimba kuporomoka, ninakuvunja na kukusambaratisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ndani yake kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani ya tumbo kwa jina la Yesu Kristo, toka ndani ya tumbo lake, ajili ya tumbo lake, toweka katika jina la Yesu.
Asimpe fimbo, aende mshikilie.
Visababisho vinavyosababisha mimba kuporomoka ninavichoma moto na kuviteketeza katika jina la Yesu Kristo. Teketea na utoke ndani kuanzia sasa. Sababisho lote na kuamuru katika jina la Yesu, toka ndani yake. Bwana akukemee. Kuporomosha mimba kwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, namuweka mama huyu aliye na mateso, atakapowekewa hii nguo pale pale alipo, kile kinachosababisha hewa kuingia ndani ya moyo wake, kwa jina la Yesu.
Amen.
Kama kuna tundu la aina yoyote ile, kwa jina la Yesu, kila mdudu na kila athari inayoingia ndani ya mama huyu aliye na mateso haya, kuanzia sasa atakapochukua hii nguo na kuivaa mwilini mwake, uzima ukatembee kama yule mama ambaye alivaa kikoi changu kuporomosha mimba tena kukakoma.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe pepo wa magonjwa ya ngozi unayesababisha mwili kuwasha moto, toweka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Toka ndani ya mwili wake, toweka katika jina la Yesu.
Sasa ni watoto na amuru kwa nguo hii, Mungu mwenye nguvu, Baba, uponyaji ukaingie kuanzia utosi wa kichwa mpaka unyayo wa mguu, kuanzia sasa katika jina la Yesu, ndani ya nguo hii uzima ukaambatane kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Achilia mwili wake, toka katika jina la Yesu, toka ndani ya mwili wake katika jina la Yesu. Mwili kuwasha, toweka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mwili kuwasha kisha na awe mzima, mwili usirudie kuwasha tena katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Nasema Bwana, agano lako la kupitiliza katika jina la Yesu, amen.
Aleji ya mwili kuwasha, pepo wa magonjwa ya ngozi, toweka katika jina la Yesu. Mwili kuwasha kwisha na awe mzima. Amen. Ehe. Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, vikwazo na vizuizi na mapepo, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake, toweka katika jina la Yesu.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, hapana uganga wala uchawi. Imeandikwa kila panda ibilisi ambayo tokana na Mungu wetu itang'olewa.
Naomba Mungu ukamsaidie akaweze kujifungua salama katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Na ng'oa roho ya kusababisha kufa ganzi mwili wake wote kuanzia sasa. Kila nguvu iliyo kinyume nawe ndani ya mama huyu inayofisha ganzi mwili mzima na kuleta hofu mwilini mwake kuanzia sasa, ewe nguvu mbaya, mamlaka iliyo kinyume na Mungu, nguvu ya kusababisha ganzi kwa jina la Yesu, ndani ya mishipa ya maji, ndani ya mwili mzima, ndani ya ngozi yake, na nyausha na kutosha na habisha na kuamuru kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, katika jina la Yesu, ganzi ndani ya mwili wake kwisha, kwa jina la Yesu, ganzi ndani ya mwili wake kwisha, kuanzia sasa, katika jina la Yesu.
Amen. Kamata tumbo lako kwa jina la Yesu Kristo. Ewe pepo unayesababisha, ewe pepo unayesababisha kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo unayesababisha mimba kuporomoka, laana za mizimu na kuapiza kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake, toweka katika jina la Yesu, toka ndani ya mama huyu, toweka katika jina la Yesu.
Nawe pepo unasababisha hofu ndani ya mama huyu, haya leo ni zamu yako kuondoka kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, Kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake.
Ewe pepo unasababisha hofu ndani ya mwili wake, maishani mwake, toweka, hama, ondoka, achia mama huyu awe mzima katika jina la Yesu, awe mzima.
Jini wa kuporomoa mimba, toweka katika jina la Yesu. Bwana akukemee katika jina la Yesu Kristo.
Ewe pepo, huna mamlaka tena na kuapisha, toweka katika jina la Yesu, toweka katika jina la Yesu.
Kuporomoa mimba kwisha, isitokee tena, akachukue mimba na kuzaa watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Namweka mtoto huyu mikononi mwako, mtazame, mwangalie, usimamie mtoto katika jina la Yesu.
Kuporomoa mimba katika maisha yake kwisha, na awe mzima.
Amuru kila roho ya mateso, roho ya magonjwa ndani ya mama huyu, toweka, hama kwa mamlaka ya jina la Yesu.
Amen.
Huna fungu wala sehemu katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Mungu mwema na Mwokozi, namweka mama huyu. Mungu juaye sikitiko, unaelewa sikitiko lake, unaelewa tabu yake, unaelewa shida yake, unaelewa mateso aliyo nayo katika jina la Yesu. Mungu usiyefichwa, unayejua yote na kuelewa yote, namweka mikononi huyu mama na amuru uzima ukatembee ndani yake kuanzia sasa. Kila teso, kila msiba unyamaze kimya, kila teso, kila msiba ndani ya mama huyu kwa jina la Yesu wa Nazareti ninaamuru toweka, hama, achilia mtu huyu awe huru kuanzia sasa katika jina la Yesu wa Nazareti.
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, ewe pepo, jini makata, pepo subiani unayesababisha mwili kufa ganzi na unayesababisha mwili kuwaka moto, tunakuamuru katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, namweka mtoto huyu mikononi mwako, namweka mtoto huyu mikononi mwako, namweka mtoto huyu mikononi mwako. Roho za maonezi, roho za mashambulizi, roho za maonezi ndani ya watoto, tazama mtoto huyu kwa jina la Yesu.
Katika jina la Yesu Kristo, mwili kufa ganzi, toweka ndani yake.
Pepo aliyegusa macho yake kuanzia sasa katika jina la Yesu.
Mwili kuwaka moto, toka ndani yake.
Pepo aliyegusa macho ya mtoto huyu hana raha, hana amani, macho ni kuuma, macho hayaoni vizuri.
Tumbo kuwaka moto, toka ndani yake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake.
Toka, toka katika kwa jina la Yesu.
Na hata vifungo vya miguu yake nyoka na utoweke ndani yake.
Pepo kuonea watoto, pepo kuonea watoto, pepo kuonea watoto, kuanzia sasa huna nafasi.
Takatifu, teketea na utoke ndani. Ganzi zote katika mwili wake kufa, kwisha, teketea kwa moto wa Roho Mtakatifu kwa jina la Yesu Kristo.
Imepungua, imepungua kidogo au imepungua kabisa. Jina la Yesu, masalia mliobaki kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, masalia kwisha katika jina la Yesu.
Pokea uponyaji, pokea uzima kwa jina la Yesu. Toka kuungua moto, toka ganzi ndani ya mwili wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mungu haponyi nusu nusu. Bwana, mkono wako wenye nguvu nyosha juu ya mama huyu na malaika ya afya kuanzia sasa, leta operesheni katika jina la Yesu.
Pokea uzima, pokea uponyaji, na Bwana akuponye maumivu ya ganzi na moto ndani ya tumbo, mwili wake wote kuwaka moto katika jina la Yesu, kwisha na awe mzima.
Masalia kwisha katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Amen.
Amen. Ehe, nyosha mikono namna hii.
Haya, wote wanao niliosema wanaumwa macho, wote wanaumwa macho, nyosha mkono.
Ehe, unasikia
Najisikia vizuri,
ganzi imeisha
Weka mikono yako kwenye macho.
imeisha.
Weka mikono yako kwenye macho.
na tumbo kuwaka moto
Nasikia moto umezima.
Weka mikono yako kwenye macho. Wote wanaumwa macho.
umezima, haupo kabisa.
Katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti, nasimama kinyume na
Amina. Yesu ameniponya.
Amen.
mamlaka ya allergy iliyomo ndani ya watu hawa.
Mungu akubariki. Sawa.
Wengine ni macho ya muda mrefu na vichwa vinauma katika jina la Yesu. Ewe nguvu mbaya unayosababisha macho ya watu hawa yaume kwa jina la Yesu, na wapiga moto, na wapiga moto wa Roho wa Mungu atiaye uzima kuanzia sasa. Nguvu ya allergy iliyo kinyume na Mungu ndani ya macho haya, ninaiua nguvu ya allergy, naiua allergy ya macho, naiua kuanzia sasa.
Kwa jina la Yesu Kristo, kwa jina la Yesu Kristo, ewe pepo, jini makata, toka ndani yake, toka katika jina la Yesu, toweka ndani yake.
Macho kuwasha, macho kuwasha, macho kuwasha kuanzia sasa. Naomba upya mishipa ya macho ya ufahamu, mishipa ya ufahamu ya macho, mifupa ya macho, mishipa ya macho ya ufahamu.
Bwana akukemee. Pokea uzima katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naomba upya, naomba upya, naomba upya mishipa ya ufahamu wa macho ndani ya watu hawa, ndani ya watu hawa, ndani ya watu hawa, katika jina la Yesu.
Bwana akuponye katika jina la Yesu. Magonjwa yote toka ndani yake, kisha katika jina la Yesu, amen.
Mfunguke, mfunguliwe, muwe wazima ndani ya macho yenu Katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, katika jina la Yesu, macho funguka na uwe mzima katika jina la Yesu.
Kwa jina la Yesu Kristo tunaomba juu ya mtoto huyu, Bwana mponye na umfanye kuwa mzima katika jina la Yesu.
Tatizo la macho kwisha kwa jina la Yesu.
Maradhi na magonjwa yote ndani ya mtoto huyu toka.
Tatizo la macho kwisha, tatizo la macho kwisha, tatizo la macho kwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti.
Bwana akuponye na uwe mzima. Maradhi na magonjwa kwisha katika jina la Yesu, amen.
Pokea uzima katika jina la Yesu, amen. Wa macho mpishe wengine sasa ambao hatujaomba juu yao.
Kamata,
Wewe kama shida ilikuwa ni macho, upishe wengine, pisha wengine.
kamata, kamata tumbo, leta tushie Biblia. Kamata tumbo lake kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Ewe pepo uliyefunga tumbo la mama huyu, achia kizazi chake, toka ndani yake, toweka katika jina la Yesu. Achia kizazi chake, toka ndani ya tumbo lake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, toka ndani yake.
Baba, katika jina la Yesu Kristo, ninakuja kinyume na mamlaka zote zinazosimama kinyume nawe kwa watoto.
Bwana akukemee.
Tazama Mungu unayepeleka roho yako wanadamu wanaumbwa.
Kuanzia sasa ninafungua mifereji ya uzazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Mtoto huyu tangu amezaliwa anatokwa jasho muda wote. Kwa jina la Yesu, wewe unayepeleka roho wanadamu wanaumbwa.
Ninavunja pepo utasa aliyemgusa mama huyu, toweka ndani yake.
Mtoto huyu aliumwa ndani ya tumbo la mama yake na akazaliwa ni mzima, lakini pepo la maonezi, pepo la maonezi, pepo la maonezi, pepo la maonezi kwa mtoto huyu, pepo mtoto huyu, kwa mtoto huyu, na waamuru uwe mzimu, uwe mzuka, uwe uchawi, kiwe chochote, kwa jina la Yesu.
Bwana akukemee hali ya utasa wa mama huyu katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kwisha na awe mzima katika jina la Yesu Kristo, akazae watoto wa kike na wa kiume, na mwakani muda kama huu awe ametupatia mtoto kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Naomba afya ya mtoto huyu, na iumbe upya, na iumbe upya, na kisababisho cha kusababisha jasho kutoka mwili mzima, na kikataa na kupinga ndani ya mtoto huyu kuanzia sasa, na amuru mtoto awe mzima.
Bwana akuponye katika jina la Yesu. Bwana akufungue tumbo katika jina la Yesu. Hali ya kutokuzaa kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, kisha na apokee kuzaa watoto wa kike na wa kiume katika jina la Yesu.
Shida ya kutoka jasho kwisha kuanzia sasa. Naomba sayansi, naweka sayansi mpya ya wewe Mungu kwa mbingu na nchi, naomba upya kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Operation ya Roho Mtakatifu ikapite ndani yake katika jina la Yesu, amen.
Mupe matumaini mama yake, mupe matumaini mama yake, mupe matumaini mama yake, mupe matumaini siku zote za maisha yake. Kuanzia sasa uzima ukatawale na kumiliki kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Unaumia, toweka katika jina la Yesu.
Nazareti, kila mamlaka iliyo kinyume na wewe ndani ya baba huyu, ndani ya binti, kwa jina la Yesu.
Toka ndani ya mama huyu, toweka katika jina la Yesu.
Miguu kuwaka moto, kisababisho cha miguu kuwaka moto na mgongo kuuma, sikia, una masikio.
Toka ndani yake, achia katika jina la Yesu. Sababisho la mimba kutoka kila baada ya miezi mitatu na kuamuru katika jina la Yesu, toka ndani yake.
Ewe roho ya magonjwa, sikia, una masikio.
Bwana akukemee na mimba hii ikakue na kuzaliwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Sasa nakuapisha, nakuapisha, leo ni mwisho. Achia mgongo wake, achia miguu yake, achia mgongo wake, achia mguu wake, kwa jina la Yesu wa Nazareti.
Na katika jina la Yesu toka ndani yake.
Achia, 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 achia. Leo ni mwisho, mateso yako yamefika, leo ni mwisho.
Bwana akukemee.
Tumetangaza uhuru wa kufunguliwa watu, na yeye ni miongoni mwa watu kwa jina la Yesu.
Poromoa mimba, toweka katika jina la Yesu. Kuanzia sasa mimba ikakue haraka na kuzaliwa salama katika jina la Yesu.
Natamka mgongo unaowaka moto, toka na kuhama kuanzia sasa. Naweka operesheni kwa jina la Yesu ndani ya mgongo wake kwenda mpaka miguu katika jina la Yesu.
Poromoa mimba, kwisha katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, amen.
Napinga kila mateso ya mama huyu kuanzia sasa ndani yake, kuanzia sasa natamka uzima kuanzia teso wa kichwa mpaka unyayo wa mguu, mateso yote kwisha ndani yake, kwisha, kwisha, kwisha katika jina la Yesu.
Mtoto
Natamka uzima, natamka uzima, natamka uzima. Toka ndani, toka ndani, shika huyu, kamata huyu, toka, kamata huyu, toka ndani kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, toka ndani, toka, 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 achia, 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 achia kwa jina la Yesu, achia kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu, kwa jina la Yesu.
katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, huyu mtoto Abeli aliyetoroka bila kuaga, kama hajauawa, popote pale alipo, tunaomba katika jina la Yesu akaweze kurejea nyumbani kwa wazazi popote pale alipo.
Tumbo kuuma, mgongo kuuma, mguu kuuma, mguu kuwaka moto. Haya, nakuamuru, nakuamuru, pepo nyoka, pepo nyoka, pepo nyoka, magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa ya kutengenezwa, magonjwa ya kutengenezwa, mgongo kuuma. Haya, toka, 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 pepo, pepo za kulogwa, pepo za kutumwa, pepo za kutumwa, pepo za kutumwa, pepo za kutumwa, pepo, pepo za kutumwa, haya, toka, haya, toka, haya, toka, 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 toka ndani, toka, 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 toka ndani, toka, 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 toka.
Kuanzia sasa moto wake ndani yake wa kuweza kurudi nyumbani kwa wazazi wake katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai. Na kuamuru wewe Abeli, popote pale ulipo, rejea kwa wazazi Wako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai.
Achia mgongo, achia miguu, achia mgongo, moto wako tunauchoma moto kwa jina la Yesu.
Na kushukuru Mungu kwa kuwa mtoto huyu Abel tayari amerejea nyumbani kwa wazazi katika jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, katika jina la Yesu, amen.
Achia, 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 achia miguu, achia miguu, achia kifua, achia mgongo kwa jina la Yesu. Operesheni, toka ndani, toka ndani, toka ndani, achia miguu, achia miguu, moto ndani ya miguu, moto na waka ndani ya miguu, ndani ya miguu, ndani ya kifua, ndani ya mgongo.
Yeah. Jiandae kumpokea wakati wote atarudi.
Naweka operesheni, naweka upasuaji ndani yake katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai. Pokea, peleka, pelekeni waendelee kumwombea
Kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti aliye hai, maumivu ya mtoto na yavunja na kuyateketeza kwa moto, yakatoke na kuhama katika jina la Yesu Kristo.
kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Pokea uponyaji, pokea uzima, na Bwana akuponye mara tokapo kwenye usingizi awe mzima katika jina la Yesu, amen.
Baba, katika jina la Yesu wa Nazareti, wewe Mungu wetu mwema na mwaminifu, tazama mama huyu amesikia neno lako ambavyo limesema na watu umekwisha kuwatendea, yeye anahitaji kutendewa. Bwana, napinga ndani yake, napinga uganga, uchawi, mizimu na mizuka, maneno aliyosemewa katika ulimwengu wa roho, na yafuta, na yafuta, na yafuta, na yafuta. Anatamani kama wengine awe na mtoto kuanzia sasa katika jina la Yesu. Kinachosababisha kwa jina la Yesu na king'oa na kukipiga moto kuanzia sasa, na amuru na kusogeza uzazi wake karibu kwa jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Macho nione.
Wapaye wote umpe na yeye kwa jina la Yesu.
Baba Mungu, naomba juu ya huyu mama, teso lake la miaka mingi, ninaomba katika jina la Yesu, leo likakauke, leo likanyauke, mapepo yote yakafyatuke na kutoweka ndani yake.
Kila kizuizi, kila kizuizi, iwe ni uganga, iwe ni mizimu, yawe ni majini, iwe ni ya kutengenezwa, yote nakataa na kupinga katika ulimwengu wa roho kuanzia sasa kwa jina la Yesu. Apokee na Bwana akumbatie watoto kama wengine kuanzia sasa katika jina la Yesu. Pokea kuanzia sasa, pokea muujiza katika jina la Yesu wa Nazareti aliye hai.
Ninaumba ufahamu wake katika jina la Yesu Kristo. Ubongo na uumba katika jina la Yesu ukaumbike, kila aina ya pepo katika jina la Yesu Kristo toweka ndani yake. Mungu, nakusihi kwa ajili ya huyu mama, tazama teso lake alilonalo likene mina mora bakandare na baka loro lipikine mina mora bakandare na baka.
Katika jina la Yesu wa Nazareti, tunasimama kinyume na kila mamlaka uliyotupa. Tunasimama kinyume na kila nguvu mbaya ndani ya watu na ndani ya mama huyu, kila nguvu.
Kwa jina la Yesu Kristo, mateso yote ya huyu mama.